Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada nzuri ya mfungo wetu, ikiwa ni siku yetu ya tano inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, nikileta prayer point yetu ya leo katika mfungo wetu wa siku 7. Leo ni siku ya tano na tunaenda kumsihi Bwana katika prayer point hii tukisema, E Mungu unikumbuke, uiondoe aibu yangu. E Mungu unikumbuke, uiondoe aibu yangu. Tunaenda moja kwa moja kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22 hadi mstari wa 23. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Rahel, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Tunaona hapa Mungu akamkumbuka. Alivyomkumbuka Rahel, moja kwa moja Mungu akaenda kuiondoa aibu. Sasa tunataka twende tukamwambie Mungu katika mfungo wetu wa siku ya leo, ukatukumbuke. Mimi najua kabisa kuna mahali unataka Bwana akukumbuke. Kama wewe ulishawahi kutamani kitu Bwana atende, ukaomba. Raheli aliomba, aibu ilikuwa mbele yake. Aliyeolewa akawa hana mtoto, hawezi kuzaa, na hiyo aibu ikawa imemshikilia kiasi kwamba akawa anajiona kama kutotendewa na muujiza na Mungu ni kama amesahaulika. Amemlilia Bwana lakini Bwana amekaa kimya. Mimi sijajua ni mambo gani ambayo Bwana amekaa kimya. Umemlilia na umemhitaji lakini amekaa kimya. Huwa kuna nyakati za Bwana kukaa kimya, lakini huwa zinakuja nyakati za Bwana kuwakumbuka watu wake. Tunapoenda kujinyenyekesha mbele za uso wa Bwana, tunamwambia Mungu katukumbuke. Mimi sijajua unapitia katika changamoto gani. Unaweza kuwa ulikuwa kama Rahel, naye ambaye alisahaulika na Bwana, alafu ghafla Bwana akamkumbuka, moja kwa moja akaenda kuiondoa aibu yake. Na unaweza ukawa una uhitaji wa kazi. Nilikuwa na mtu mmoja akawa anajisikia vibaya sana kwa sababu wadogo zake wote wameolewa, alafu yeye aliye mkubwa hajaolewa. Hiyo ni kitu ambayo kwa mtu mwingine ambaye haijakupata unaona kama ni kitu cha kawaida, lakini huwa inaathiri saikolojia, huwa inauma. Na akawa ananieleza vile ambavyo maumivu yake anayapata. Akasema, ninayapitia maumivu mtumishi, wewe huwezi elewa tu. Na mimi nikawa namwambia, na akasema ninaelewa kwa sababu Mungu huwa ananipa neema ya kuyaelewa maumivu ya mtu anayoyapitia ili niyabebe kwa mzigo. Huwa naelewa mtu anapitia maumivu gani, lakini kuna nyakati ambazo Mungu anakukumbuka. Na leo tunataka twende tumwambie Mungu, Mungu tukumbuke katika mfungo wetu huu wa siku ya tano. Tukumbuke Bwana, tukumbuke. Unaweza ukawa umeona umemlilia Bwana kwenye ndoa yako, unaona kabisa mahusiano yako yamekuwa kama vile giza, huoni mbele wala nyuma, na umefunga halafu ukaomba. Nilikuwa naongea na mtoto wangu muda fulani, akawa ananiambia ya kwamba baba, nimefunga mpaka nikawa nahisi nitaumwa vidonda vya tumbo. Nimefunga juu ya ndoa yangu mpaka nikahisi nitaumwa. Akaniambia, baba, sioni mbele wala sioni nyuma, ninaona tu giza. Na nyakati kama hizo unapomlilia Bwana, huwa kuna nyakati za Bwana kukukumbuka. Kumbuka tuko kwenye mfungo ambao tunaruhusu yale mambo yasiyowezekana yawezekane. Tulisoma katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 17, tukaona Biblia inasema mambo mengine hayawezi kutokea isipokuwa kwa kusali na kuomba na kufunga, ama kufunga na kuomba. Kwa hiyo tunaona kuna mambo ambayo Mungu anaenda kuyatazama, kuna mambo ambayo Mungu anaenda kutuondolea aibu. Kwa hiyo ninataka twende mbele za Bwana tukamsihi Mungu aliye hai kwamba mfungo wetu huu akaiondoe aibu mbele yetu.
Ile aibu ya magonjwa aiondoe. Ile aibu ya kukosa kazi aiondoe. Aibu ya kutokuolewa aiondoe, ama kutokuoa aiondoe. Aibu ya kutokuzaa aiondoe. Aibu ya umaskini aiondoe. Kuna mtu anapitia hali ya aibu. Kuna mtu mmoja nikawa naomba naye, yeye alikuwa yuko juu kiuchumi, ghafla adui akampiga akashuka chini, akaanza sifuri. Ni aibu, ni aibu. Anaiona aibu, anaiona aibu, anaumia. Na majuzi tu hapa nilipita tu sehemu nikawa naongea na mtu tu simjui wala hatuongei kama vile anaongea na mtumishi, tunaongea tu kawaida, tumeonana. Akawa ananiambia, anachoma mahindi, ananiambia brother, ananiita brother, unaponiona hivi sikuanzia hapa, nilikuwa juu sana zamani, nilikuwa na hela nyingi sana, lakini ndio nimeishia hapa. Anaumia ya kwamba amerudi mpaka chini kabisa, na wakati alikuwa juu. Unaweza usielewe mpaka utakaposhuka chini, lakini kama na wewe ni miongoni mwa watu walioshuka chini, cha kwanza huwa inakuaga aibu. Aibu ndio inawatesa watu. Wapo wanaohama hadi mikoa, watu wanaoondoka kabisa, wanapotea. Mnasema amepotelea wapi? Anaikimbia aibu, na kuhakikishia hakuna anayeweza kuitoa aibu isipokuwa Mungu. Mungu anaenda kuiondoa aibu iliyokushikilia ndani yako. Nataka twende mbele za Bwana, tujiweke wakfu kwa ajili ya mfungo wetu wa siku ya 5. Tumwambie Mungu, usitusahau, tukumbuke leo, iondoe aibu iliyo mbele yetu. Kama ulivyomkumbuka Rahel ukaiondoa aibu yake ambayo ilikuwa imemshikilia, leo ni zamu yangu. Mwambie Bwana, leo ni zamu yangu, nikumbuke, iondoe aibu ninayoipitia. Alafu taitaja hiyo aibu ambayo unaipitia. Wapo watu wengi wametoa shuhuda, aibu zao Bwana ameziondoa. Leo ni zamu yako Bwana kukutana na haja ya moyo wako. Ni zamu yako leo Bwana kuiondoa aibu mbele yako. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa ajili ya wewe unavyosema nasi e Bwana katika mfungo wetu wa siku 7, na leo ni siku ya 5, unaendelea kusema nasi e Mungu, hujakaa kimya, unasema nasi kwa nguvu sio ya kawaida. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unatufundisha yatupasayo kuyafanya, unatuonyesha njia itupasayo kuienenda. Roho Mtakatifu, asante kwa maana ni wakati wa wewe Bwana kutukumbuka, ni wakati wa wewe Mungu kumkumbuka mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu. Roho Mtakatifu, ni wakati wa kuiondoa aibu yake, ni wakati wa kuiondoa aibu ya magonjwa, aibu ya kufilisika, aibu ya madeni, ni wakati wa kuondoa aibu ya mahusiano yake, uharibifu kwenye ndoa yake, mateso anayoyapitia ni aibu. Lakini Bwana, mkumbuke mtoto wako huyu, mkumbuke kwa mapito anayoyapitia. Yapo mapito anayoyapitia ni magumu sana. Ameomba akasema, sijui kama Bwana ananiona, lakini kumbe Bwana unamuona. Leo ninaomba umkumbuke e Bwana, ukaachilie jibu ambalo limemshikilia, na kwa mateso ambayo alikuwa anahitaji majibu, achilia jibu e Mungu uliye hai. Ninaomba ukaachilie majibu ya maswali ya mtoto wako, apate neema na ukaiondoe aibu mbele yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, asante kwa maana hiyo aibu unaenda kuiondoa, mateso unaenda kuiondoa, kudharaulika kunaenda kuondoka. Mungu, mabezo yanaondoka, mithali zilizoandikwa na zilizotamkwa na maadui zinaenda kufutwa, kwa maana Bwana unaiondoa aibu ya mtoto wako huyu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, hatapata taarifa ya aibu iwayo yoyote mtoto wako huyu. Tunapojiweka wakfu katika mfungo wetu wa siku ya 5, hakuna aibu itakayotembea ndani ya maisha yetu, hakuna aibu itakayotusogelea, hakuna aibu itakayotembea kwenye maisha yetu, maana Bwana unatukumbuka na kuiondoa aibu mbele yetu katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, ninakushukuru kwa rehema na neema, ukaiondoe aibu iliyo mbele yetu Bwana. E Mungu uliye hai, kwa rehema na neema tukumbuke e Bwana, kwa rehema na neema mkumbuke mtoto wako huyu na uiondoe aibu mbele yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Mungu wangu akubariki sana. Biblia inaeleza ya kwamba sadaka huwa inaleta ukumbusho katika kiti cha enzi. Unapoenda kumwomba Bwana aikumbuke, akukumbuke, huwa sadaka ina nguvu ya kupiga kelele na Bwana kukukumbuka. Nataka twende tushike sadaka zetu zilizo bora kwa Bwana. Ukamwambie Mungu, sadaka hii ninaiachilia kwenye kiti chako cha enzi. Sadaka hii ipige kelele, Mungu ukanikumbuke, unikumbuke. Alafu taja kile kitu ambacho ungetamani Bwana akumbuke. Piga kelele, mwambie Bwana, ninatamani sadaka hii, kumbuka jambo hili. Alafu talitaja kwa imani kubwa. Utakapotaja kwa imani, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo ambayo bado hayajaonekana. Taka mtu mmoja ashike sadaka yake ya imani, sadaka ambayo unaenda kuiachilia kwa imani, unamwambia Mungu, kupitia sadaka hii nikumbuke leo. Halafu tamuona Bwana atakavyokukumbuka, ataiondoa aibu mbele yako. Hiyo sadaka umwambie Bwana, kwa sadaka hii ondoa aibu mbele yangu. Halafu utamuona Bwana atakapoiondoa aibu mbele yako. Nataka twende tukazishike sadaka zetu kwa imani kabisa, na utamwona Bwana akikumbuka hiyo sadaka na kuiondoa aibu mbele yako. Bwana atakapoikumbuka sadaka yako, akakukumbuke na wewe na akaiondoe aibu yako. Na Bwana anaenda kumwangalia mtu mmoja atakayeamini haya yote ya kwamba yamekwisha kutokea ili yawe ya kwake. Ukiamini unapokea, lakini hiyo sadaka itoe pia kwa imani. Utamwona Bwana akiyatetea maisha yako. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na mfungo mwema. Amen.